Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Mimi ni Kasamaro, the gate of the all time, niko na Hakika Ruben for the long time kidogo atubine story, lakini leo once and again tuko naye tena. Hakika inakuwaje?
Cool.
Shwari.
Mzuka.
Sawa, unapenda kutumia Kiingereza ama Kiswahili kwenye kujitambulisha?
Inategemeana na wewe uko comfortable na lugha gani.
Okay, sawa. Embo, let me introduce yourself.
Nijiintroduce wakati mwanzoni ushanitaja tena. Tuko na
Watu wengine wanataka labda kuona kujiintroduce kwa self, kwa sababu kuna mtu mmoja niliona alicomment kwenye page yako ya TikTok alisema kwamba hafahamu Kiswahili lakini anapenda unavo act, unavoongea nini. So ningetamani shabiki kama huyu akusikie jinsi ambavyo unajiintroduce yourself.
kumfollow mtu manake ni? Si manake kumfuata. Sasa utamfuata mtu umfahamu, akiwa stranger, akiwa mwizi. Kwa mpaka kanifollow, mpaka anasema anafuatilia kazi zangu, anafurahi, manake ananifahamu mimi nani.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa umri wako straight, yani kwamba mimi na miaka kadhaa.
Mimi nataja tu kwanza ukigoogle tu pale kuna umri wangu huko pale. You don't travel in Google.
Na travel kwenye Google.
Hautembelei sana Google.
Natembelea Google.
Basi ukitembelea hapo ukiandika tu Hakika Ruben wanakuandikia pale ana miaka 29 tayari niko kwenye hizo Wikipedia nini kote huko.
Miaka 29.
Sio kwamba ni kitu cha kuficha mtu. Umri nao ni kitu cha kuficha mtu jamani. Kuna vitu vya msingi vya kuficha mtu.
Sawa, vitu ambavyo waga ni vya msingi vya kuficha ni nini? Mali ama nini kwako wewe?
Lazima ujitahidi ufiche sehemu zako za siri, sio vitu vingine. Hivyo ndo vitu vya msingi vya kuficha. Ndio maana unakuta tunavaa mavazi ya heshima ya, ila hivyo vitu vingine huwezi kuficha. Huwezi kuficha familia, huwezi kuficha hela. Kwa vyote wengine wanaweza wakaziona, lakini hivyo vingine ni necessary.
Napotokea mtu ana comment kwenye page ya Hakika Ruben hivi sasa, bana wewe jamaa, sawa unachekesha, lakini mimi haujawahi kunichekesha kabisa na wala sikukubali. Mtu kama huyu huwa unamchukia ama unaona ana shida binafsi na wewe?
Mimi nikiingia kwenye page yangu nafanya yanayonihusu. Yale pale yanayonihusu ni kuandaa content na kupost. Sasa mtu ambaye tena anasema hajafurahia chochote, si anaangalia tena nani content nyingine, utafurahia zote? Lazima uangalie nyingine tena, ukiona nayo hujafurahi nenda next tena, lazima moja tu utana. I have a lot of videos more than a thousands. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana. Kama utakuwa hujafurahishwa na content za comedy, nimefanya mziki, nimefanya vitu vingi. Ukiona hujafurahishwa na hivyo vitu vyote, we ni shetani kabisa.
Kitu gani ambacho hivi sasa unakijutia katika umaarufu wako?
Katika umaarufu wangu hakuna ninachojutia. Nimezaliwa kufurahia maisha, sio kuwa na majuto. Kwa umri huu tayari niwe na mjukuu, kwa sababu majuto ni mjukuu. Kwa hiyo niko comfortable, yani mimi naishi maisha ambayo nilikuwa nahitaji kuishi. Kwa hiyo hakuna ninachojutia hata kidogo. Wewe ulifikiria nitakuwa najutia kama nini?
Vipi labda pengine mnajutia baadhi ya vitu maarufu nini, kuomba pesa watu wakikuona?
Mbona pesa unaweza ukaombwa hata kama sio maarufu. Watu wanaomba tu hela. Sasa kama wana uhitaji wafanyeje? Wakukabe? Na wameona una hela. Kwa hiyo hela kama unazo unatoa tu.
Ushakuomba pesa na mtu, yani kakuona tushabiki yako akakuomba pesa.
Mara nyingi tu hata hapa penye kuna nani watu nataka nikawatumie pesa kwa ajili ya kodi. Wengine unakuta nani ananipigia, ananitafuta, nina shida hii na hii, nina adha hii na hii, nina matatizo, na kweli ukifuatilia kweli unaona ni kweli kabisa. Kwa why not? Unamsaidia tu. Kuna mmoja huyo ndo kanipigia amesema anadaiwa mtoto wake ada, mwingine amesema anadaiwa kodi ya nyumba, yuko Dar es Salaam.
Sawa, nice one. Vitu ambavyo vipo katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu watu kama nyinyi ma celebrity, kuna baadhi ya watu kama nyinyi maarufu, mnasadikika kwamba wengine mnatumia baadhi ya vitu kuboost rangi nini, kuongeza nini. Tuliona baadhi ya picha kama Marioo nini, watu wanasema anajishubua na nini, lakini hakika rangi yake iko vile vile, hajawahi kujiongeza. Siri yako ni nini kwamba uhitaji kung'aa kidogo zile babies nini zije nini?
Sasa huwezi ukaongeza kitu kama unacho tayari.
Kwa hiyo ni right wasanii kuongeza mionekano yao, wasanii kama kina Mabantu, kina Omari nini, ni right kuongeza ongeza nini rangi, kujingarisha nini.
Kila kitu mtu ana kitu anachoona yeye ni sahihi. Wewe unaweza ukaona sio sahihi, lakini kwake anaona ni sahihi. Kwa kama anaona ana rangi ya kufifia, anaongezea tu. Sio mbaya, inategemeana unahitaji rangi gani. Mimi nahitaji rangi hii. Yeah. Kwa kama mtu anahitaji nyeupe na hana, anaongezea tu.
So kujichubua kwa mtu yote anayependa.
Sio ruksa kwa sababu haijakatazwa sehemu.
Hakika ni mtu ambaye pengine mahusiano yake hapendi kuyaweka wazi. Kuna clip yako moja imetembea sana mtandaoni kuhusu mahusiano kwamba hujijui unajeshi na nani, yani kwamba wanayo tukipita ukinicheat na mimi nakucheat, au sio? Kwa nini hupendi kuweka mahusiano yako bado public yani, though kuna watu wanakudm wanakupenda na nini? Swala la mahusiano kwako limekaaje hakika?
Sasa hapo wewe unazungumzia kazi au ni kwa sababu kwani kila ninachozungumzia ni kinanihusu mimi. Mimi natengeneza zile ni content, lakini kuna maisha yangu halisi.
Sawa. Kwenye maisha halisi, kama mtu maarufu wewe, tunazungumzia, tunategemea kuona mahusiano yako labda kwa inspire nini. Tumezoea kuona kwa watu maarufu bwana kuwa proud, na hii imekuwa kwa watu wengi, wasichana wengi ambao wanadate na wanaume wanatamani siku moja kumwona mpenzi wake akimpost nini.
Mimi ni msichana.
Hapana, msichana wako let's say
Yaani iko hivi. Kila mtu ana namna anayoona yeye ni sahihi. Mimi nafanya kazi za sanaa. Mimi nafanya kazi za sanaa, sifanyi nani za maonyesho ya nini ya familia yangu. Kwa hiyo sijaona ulazima, kwa sababu mkimuona nani mke wangu mtafurahia. Inafurahisha.
Tutafahamu shemeji.
Mtajifunza nini sasa? Yaani wewe ukimuona sasa, ukimuona mke wangu, ukamuona mtoto wangu utafurahia nini? Hakuna cha kujifunza hapo. We kama unahitaji kuoa, oa. Kama huna hela, tafuta hela, oa basi. Sio kwamba eti kwa sababu ukiniona mimi nimeoa ndo utakuwa inspired. Kuoa nako ni kitu cha mpaka uwe inspired. Sijaona ulazima bado wa kuwaonyesha mahusiano yangu. Kwa hiyo watu waendelee tu kujihusika. Mbona sio lazima uyaone ya kwangu. Wasanii wengine wana mahusiano, yaangalie hayo.
Sasa ni wewe, wengine wanakuchagua wewe ndio kioo chao, role model wao, una inspire.
Sio kila unachochagua lazima ukipate.
Tumezoea kuona unapomkosea mtu pengine kumnunulia kitu cha thamani kama vile gari let's say, kumuonesha kwamba unampenda nini na nini. Hakika ni miongoni mwa watu ambao wanafanya hivyo vitu.
Kufanyeje?
Yaani umemkosea labda shemeji, si ndio hivyo? Labda unaweza kumnunulia iPhone 11 Pro nini, kumnunulia gari, kuandika jina lake kama tunavyoona baadhi ya wasanii wanafanya. Hakika ni miongoni mwa watu ambao wanajaribu kupigania penzi lao kwa namna yoyote lile la kifedha, ili mradi penzi lake lirudi.
Sasa kuna utofauti wa penzi na ndoa na maisha. Mi siko kwenye penzi kama hilo unalozungumzia, mi nina familia. Kwa hiyo kwenye familia tunajikita na vitu serious, sio drama. Unajua ndoa ni kitu sensitive, tofauti na mahusiano haya ya kununuliana bablish sijui nini. Ndoa ni kitu sensitive. Umemkosea mtu unakaa naye kwa sababu si mpo ndani humo. Sasa utaanzaga kununua magari wakati unajua yani ni sawa na unajua nguo chafu, alafu tena unavaa safi juu yake, hamna. Kwa sababu shida sio kwamba anataka gari, shida ni kosa lile. Kwa hiyo unamuomba mtu msamaha, si unakaa naye mpo humo humo ndani. Mnakaa tu mnasuluhisha basi.
Naweza kwa support. Hakika katika kitu ambacho hujawahi kuweka wazi kibongobongo, sijui kwangu mimi labda sijabadilika kukiona nacho katika mitandao let's say, na swala lako la ushabiki labda wa muziki pia tunataka tufahamu ule ushabiki, uje kuweka wazi kwamba mimi ni shabiki wa msanii gani. Tunarudi tena hapo hapo, kuna baadhi ya comedian wanafanya kwa kitu kwamba anaonyesha dhahiri kwamba mimi ni shabiki wa mtu fulani, ushaelewa? Kwa hakika wewe uje kuweka hata siku moja kwamba unamshabikia mtu fulani, watu wanatamani kujua.
Kwenye page nafanya content za comedy. Pale sijaenda kwa ajili ya kuonyesha ushabiki wangu.
Lakini nje ya comedy si una maisha yako hakika.
Yaani hata maisha ya kawaida mimi sishabiki chochote kile. Mimi muda mwingi nipo tu nyumbani kukaa kuhangaika kujua familia itaishije basi. Yeah. Na hata kwenye simu yangu humu ukiangalia sina hata nyimbo ya mtu nimedownload. Ukiona nimedownload nyimbo ya mtu labda nataka kuifanyia kazi basi.
Pengine wasanii ambao umefollow kwenye muziki.
Ndio nimewafollow, kuna sehemu nataka kwenda nao. Nimewafollow asilimia karibia wote tu wasanii. Nimemfollow Alikiba, nimemfollow Diamond, nimemfollow Harmonize. Yaani wote as long as tu yuko verified ni account yake, hata kama haiko verified ni account yake, basi mimi nimemfollow tu. Kufollow mtu nacho ni kitu cha nani cha kunyima mtu jamani.
Kumfollow mtu ni kitu cha kawaida. Naweza nikakufollow hata nisiwe nafuatilia post zako, just tu nimekufollow.
Basi kama ku appreciate fulani.
Sio ku appreciate, yani tu kufollow tu ili pale nionekane na mimi nimefollow baadhi ya watu.
Sawa, tupiga stories za kutosha hakika. Mi last time nakumbuka nipiga story na kuniambia kwamba kuhusu issue yako ya shule nini. Pengine unaweza kuzungumzia shule yako kwa namna yoyote, labda kuna wale watu ambao pengine hawafahamu bado jambo kwamba una shule nini mkoani kule.
Kama hawafahamu wani DM waniulize.
Pengine unaweza kuzungumzia hapa kwenye interview nini kwamba una shule nini, kwa ile wazi kuna wengine ambao hawajabahatika kusikia, sababu kila ukicha naamini unajiongezea mashabiki. Kuna wengine ambao walikuwa kufahamu nyuma, sasa hivi wanakufahamu kupitia interview na nini na nini. Mwingine labda hajawahi kufahamu kwamba una shule pengine.
Yaani kama mtu anakuwa hafahamu baadhi ya hivyo vitu ni uzembe wake tu. Hanishabiki, yani sio mtu wa kwangu. Watu wangu wote wanajua kila kitu kuhusu mimi. Hata nikianza kuwafanulia kuhusu shule sijui nini, wanaona ni kama repetition tu. Yeah. Kwa hiyo hicho kitu kipo tu. Kipo tu na sio necessary, sio lazima sana.
Sorry. Biashara, lakini biashara matangazo.
Sio lazima. Yaani kitu kizuri unajua kinajitangaza chenyewe. Yeah.
Hapo sure kama kitu kinajitangaza chenye mtu.
Kwa kuwa tunataka kutangaza, tunatangaza tu. Kwa sababu shule huwezi ukaficha. Sipo hapo kwanza, hata kwenye page yangu sipo pale page. Nimeattach kwenye nani bio yangu. Kwa mtu kama ni mvivu tena hata wakwenda kufuatilia, yes, it's boring.
Inapoa.
Sio inaboa, ni lifestyle ya mtu, maybe hayuko interested.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice one. Bado mimi nakushukuru kwa muda wako.
Sawa, hamna shida.
Bongo Trendy TV.